Anguka nao. Anguka nao. Anguka nao. Anguka nao. Anguka nayo. Ati anguka nayo kama uko na new cut, ah. Anguka nayo kuna pati na magwash, ah. Anguka nayo round two kwa hii bash, ah. Anguka nayo ati anguka nayo ati anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo ati
One time.
anguka
DJ, tuendelee kazi, tuende kazi.
ati anguka nayo na katika msupa webanjuka, cheza chini tukundezo matuta, anguka nayo kupiga nishaifika ndaki ndaki matiko za wataki kama dadi serikali juni serikali amka sema
Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Kasongo must go! Kasongo must go!
ti
Kasongo must go!
hapo down ni ti utekiwa poa dede ni ti aha tia beba anguka nao, anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo ati anguka nayo mtupa mefeel relax, ah. Anguka nayo kama uko na new catch, ah. Anguka nayo kama una pati na magwash, ah. Anguka nayo round two kwa hii bash ati anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo ati anguka nayo kama uko na new catch, ah. Anguka nayo kuna pati na magwash, ah. Anguka nayo round two kwa hii bash, ah. Anguka nayo ati anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo.
Wapi kelele ya Kalonzo Musyoka? Kuja kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Kuja mbele. DJ kidogo. Tafadhali tusonge mbele, DJ tusonge mbele. Tufungue bado. DJ kidogo, DJ kidogo. Wana Emali hoye! Tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele kidogo, tusonge mbele kidogo tu. Tukuje mbele kidogo. DJ twende kazi. Hapo DJ hapo. Asante DJ, asante DJ.
Emali hoye! Andu hoye! Leo ni leo, asemaye kesho na Mututa anaasya Riggy G na Kinya Emali. Haya basi tusikilizane. Hapa ni Emali, nyinyi watu wa Emali nawapa heko. Mwaka wa 2023 nyinyi mlifunga hii barabara ya Mombasa. Mnakumbuka ama mkumbuki? Mwaka wa 2024 mkafunga tena. Haya, sasa leo Kenya nzima inaona Emali ni Emali. Kumbe ni mutungia mubia munene ambaye kuna ngambi. Na tuko na wageni. Hii safari nataka niwakumbushe 2023 kuna kijana tulienda kumzika pale Junior, unakumbuka? Brian, kumbukeni kijana Brian.
Brian aliuawa na bunduki ya polisi na Brian hajalipwa hata ridhaa. Hiyo ilikuwa 2023. 2024 vijana Gen Z wakajitokeza tena, watu wa Emali mkajitokeza. Nyinyi ni machampion wa kuleta ukombozi Kenya hii. Nyinyi ni champions for change. You are the real champions for change. Sasa tunaomba kwa heshima ndio watu waone Riggy G vizuri, tuweke hii mabango chini. Wekeni mabango chini. Leo tuko sawa. Baitu tutayari katui tayari. Alama kwasya Ruto no ethiwe tamwe mwenu kemusie koko yolo. Harambee! Unaweka one time harambee. Harambee! Wangapi anasema one term, one term, one term, one term? Hakuna mchezo. We want to tell Kenya Kwanza, this is revolution time. You can cheat some of the people some of the time, but you cannot cheat all the Kenyans all the time. Wakati wa uongo umekwisha. Wangapi lazima uongo ukwisha Kenya? Kwa hivyo leo hii wacha niwaonyeshe wageni wale ambao tuko nao wengine, because bado tuko, nipatie hii list bwana. Bado tuko na safari ya kwenda Mombasa. Tutaingia Mombasa kesho. Kabla ya kuingia Mombasa, ni lazima tusalimie na tushukuru watu wa Makueni kwa msimamo. Kwanza namshukuru gavana wenu Junior, namshukuru kwa msimamo. Na washukuru Mheshimiwa Rose Museo kwa msimamo. Mama Rose Museo, makofi kwake. Nasteka shukurani kwa Senator Maanzo, harudi nyuma kwa msimamo. Hiyo timu ya county ni strong. Shida kidogo ni hapa Kibwezi West, lakini itumanzienda watewo ibinda yakwasia mukamba ndamba kuthowa mwengi ndukathesia mukamba ingi haiwezekani. Niwo kanati omba ito ala ukasia mukamba ndamba kuthoweka ingi kwa Ruto hakuna hiyo. Kwa hivyo nawashukuru hapa hata Mheshimiwa Kana huyu tumpigie makofi kwa msimamo. Kwa msimamo wa Kana hawezi kurudi nyuma, na wale wengine ambao wanashirikiana. Sasa hapa tumkaribishe, nitaongea baadaye, ataongea baadaye ndugu Rigathi Gachagua.
Haya, Emali oye! Emali oye! Hapa ndio Emali, hapa ndio Emali. Riggy G amefika hapa na niko na maneno na nyinyi. Hata niko na nini? Muko tayari kwa maneno? Emali oye! Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja kusikiza ground ya Emali. Emali mnasemaje? Emali mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Ni one term. Ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Emali mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Huyu Kalonzo Musyoka ni kiongozi wenu, mnampenda, mnamheshimu, mungetaka tutembee naye pamoja. Tukiomba mtupatie yeye, tukatafuta serikali mtatupea. Kalonzo anatosha, hatoshi? Aendelee asiendelee? Sisi nataka Kuomba heshima kwa huyu kiongozi. Sisi tunasema ndio huyu Kalonzo asonge, lazima aheshimike nyumbani. Kweli ama uongo? Akisema right, akisema left, chama yake ni gani? Sasa pahali nyinyi mnakosea huyu kiongozi, pahali mnamkosea huyu kiongozi wenu ni kumchanganya. Kama mnapenda kiongozi afaulu, mnampatia askari ya kutosha, na askari ya kiongozi ni watu ya chama yake. Mtamsaidia na viongozi wa Wiper, mtamsaidia na viongozi wa Wiper, kwa sababu ndio wakati na sisi kwa meza tukubaliane, lazima akuje na jeshi la. Na mimi nataka nikiwa hapa Emali niseme mimi mwenyewe na watu ya mlima tuko na shukurani kwa huyu kiongozi na Wakamba. Siku William Ruto alituaibisha akatutoa nguo uchi, watu ya Wiper walichukua blanketi wakatufunika. Watu waito mwaseo, nimekuja kusema asante, na sisi ni watu ya shukurani. Na mnajua nyinyi watu ya Emali, watu ya Makueni, nyinyi na sisi ni makazi. Makazi ni oe, makazi ni oe, makazi ni oe. Makazi ni wapendane wasipendane, makazi ni wasikizane wasisikizane, makazi wapendane wasipendane, watembee pamoja wasitembee, wapige kura pamoja wasipige. Cousins hai, makazi ni hai. Makazini yangu mtatunga mkono na huyu kiongozi, tutakaa pamoja, tutashikana, tutakataa kutenganishwa. Mimi nimeona huyu Kasongo jana ametuma watu hapa Kitui kumuingilia huyu kiongozi, na anakosea yeye heshima na jamii ya Wakamba. Anatuma mtu ya standard 6. Ni madharau, si madharau? Ati mtu ya standard 6 anamwambia Kalonzo ati aingie kwa Ruto. Mnataka aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Sasa mimi nauliza, hii Kasongo unajua mimi namjua, si ndio? Si mimi ni kiboko yake? Si ni kiboko yake? Tupambane na yeye, tumsukume, tumsukume, tumsukume. Sasa nyinyi mtaamuka mapema kumfukuza? Mtaamuka mapema saa ngapi? Hadi saa 11? Ah, bana bana bana, mtachelewa nyinyi Wakamba, mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Afukuzwe asifukuzwe? Ya mwisho nichanue nyinyi kidogo, nimchanue, nimchanue. Amepanga kuja hapa na anabeba pesa na magunia. Ngoja kidogo, anabeba pesa na magunia. Pale kwetu alikuja, tukasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika ndovu. Ndovu azikwe asizikwe? Ang'olewe pembe asing'olewe? Sasa yeye akija, wacha nichanue nyinyi. Si muko na mambo yenu? Si yeye anakuja uongo? Kusikiza uongo ni bei kali sana. Kusikiza uongo bei kali. Wewe ukiitwa na chief ama assistant chief na mzee ya nyumba kumi atakuja usikize uongo ya Kasongo, umwambie ni sawa, lakini uniwachie shilingi 2,000 niwache nyumbani. Tumekubaliana? Tukifika hapo sokoni, Kasongo akija, ukiambiwa umpigie makofi aongeze 1,000. Tumekubaliana? Akisema ucheke umuoneshe meno aongeze 500. Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe?
Anyolewe asinyolewe, lakini watu ya hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Tena kama uko na deni, kama uko na deni ya Shylock, ulipe na hiyo pesa ya Kaso, kwa sababu ni pesa imelaaniwa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Emali oye! Emali oye! Kalonzo tutembee na yeye, tumtafutie heshima. Mumemwambia Kasongo amheshimu huyu Kalonzo. Wangapi wanasema Kalonzo asikubali kuingia serikali ya wizi? Sasa wewe Kasongo, wacha kutuma mtu ya standard 6 kuja kuongelesha huyu kiongozi. Kama wewe ni mwanaume, kuja wewe ujilete hapa uongeleshe Wakamba. Wakamba oye! Wakamba oye! Huyu Kalonzo, huyu Kasongo amezoea tabia mbaya. Kwa nini unatuma mtu ya standard 6 kwa Wakamba? Si wewe ujileta mwenyewe na uongo yako. Huyu Kasongo akija hapa akimwambia watu ya Emali hamjambo, mnamwambia one, mnamwambia one. Wangapi wanasema Kasongo one time, one time, one time? Asanteni sana.
Thank you. Mumemsikia Riggy G. Wangapi wanafikiria amefanya kazi mzuri Riggy G? Sasa wacha niwatambue wale wenzangu ambao tuko nao. Tio ndo maitu. Munaona leo Kenya nzima imekuja. Kwanza kuna Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta kutoka Kisii. Seneta kutoka Kisii. Kuna seneta wa Kitui Enoch Wambua, ndiye huyo. Kuna seneta Daniel Maanzo Wenyu. Kuna Karungo Ndegwa. Kuna seneta Karungo kutoka Kiambu. Kuna seneta Murango kutoka Kirinyaga. Kunaye Senate Mheshimiwa Robert Mbui, Majority Leader kutoka Kathiani. Kuna Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kutoka Nyeri Tetu, ndio yule. Kuna Mheshimiwa Wanjiku Muhia, mama kutoka Kipipiri, hata alikuwa mjumbe wa East Africa. Kuna Mheshimiwa Njeri Maina Gacheri, ndiye Rose Museo wa Kirinyaga. Wapi Gacheri? Wapi Mheshimiwa Gacheri?
Haya, Gacheri yako hapa.
Ako huko? Aha.
Mheshimiwa, wacha Gacheri. Mnajua huyu Gacheri? Mnajua huyu Gacheri? Amsalimie.
Asalimie.
Amsalimie. Vijana mpo? Vijana mpo? Mnataka namba ya Gacheri? Mnataka namba yake? Wacha amsalimie kwanza.
Watu wa Emali hamjambo? Gen Z mupo? Hapa mnasema one term ama two term? Kasongo ende asiende? Tunataka kumwambia tunajua wanaleta finance bill tena. Tunajua ya kwamba waliua Gen Zs. Nataka niwaambie ya kwamba tutaisoma kabisa na tuhakikishe ya kwamba kama kuna vipengele zinakandamiza Wakenya tuikatae. Nyinyi mtapigia kura hii serikali yetu mpya, mtatokea 2027. Asanteni sana.
Thank you Gacheri.
Namba ni 0711. Haya basi, asanteni.
Hey. Ngoja kabla tuendelee na ndugu hao wengine nimalize orodha ya wageni, ni wengi, alafu tuwapatie wachache wasalimie, sio? Hata Mama Rose ndio yule ako hapo. Haya, tuko naye, tuko na Stephen Mule, member for Matungulu. Ako wapi Mwana Mule? Anaitwa Mwana Mule, na yule ndio yule senator wa Kiambu, ndio huyo Karungo. Alafu tuko na Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni. Tunakaribia Susan, ameongea huko vikali zaidi kule, tumetoka Sultan. Tuko naye Mheshimiwa Augustine Mwafrika, mjumbe wa Roysambu Nairobi, ndio huyo. Mnaona Kenya nzima imekuja, sio? Alafu tuko naye Mheshimiwa Wakili Ndegwa, wakili Ndegwa yule, wakili Ndegwa Njiru ndio huyo. Unajua alimuuliza Mutuse, "Are you with us?" Ndio huyo, hakujua kujibu. Alafu tuko na Mheshimiwa Mejja Donk, Mheshimiwa Mejja Donk, kutoka Mejja Donk ni mjumbe Embakasi Gagiro. Mheshimiwa Victor Munyaka, Machakos Town. Muvango ni Mheshimiwa Gakuya, mjumbe Embakasi. Babakanete na mheshimiwa ako wapi? Gakuya ndio yule, ndio huyo Gakuya. Alafu Mheshimiwa Nzambia wa Kilome tumetoka kwake, ndio huyo. Wale wanaume habanduki azuma isiothosia mbai. Mheshimiwa huyu ni ndugu ataongea huyu Linturi, Mithika Linturi atakuja kuongea kutoka Meru. Tuko na Mheshimiwa Mawathe, ako wapi Mawathe? Aonekane tena, ako huko nyuma. Mawathe ako pamoja na spika wenu Mbilu. Kama kuna kijana sharp anaitwa Mbilu. Halafu tuna Mheshimiwa Paul Nzengu kutoka Mwingi North. Wapi Mheshimiwa Nzengu? Ako huko, asante sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu wa Kaiti, ndio yule Kaiti hoye. Alafu tuko na Mheshimiwa Spika Mbilu, nimeonyesha Mbilu tena onekane. He will put the question. Leo hii ni bunge ya wananchi wa Kenya wa Emali. Speaker Mbilu will put the question mwishowe. Alafu tuko na Mama Lucy Mulili, Deputy Governor wa Junior. Ako wapi mama? Ako huko. Alafu tuko na Honorable Philip Kaloki, Professor, ako wapi? Asante sana. Alafu tuko Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui. We have young Wiper Democrats wengi. We have Kenny Babu, leader wa Gen Z wako hapa. Tuko na kijana Bethwell, tunaelekea huko kwao Nyali. Bethwell ako wapi huyo? Ehe, na wale wengine wengi. Kabla ya kumwalika ndugu yangu Mheshimiwa Kala, hiyo natoka huko Machakos. Kabla ya kumwalika Eugene Wamalwa, kwanza msalimieni nendamba itu nisiokelele obanini vile tulimzika Brian 2023, na nakumbuka hata alikuwa nia yake ni asome afike university angalau akajengee mama yake kanyumba. Na hiyo nyumba, I want to thank governor, tulimjengea nyumba mzazi wa Brian, lakini aliuawa na risasi ya bunduki ya polisi 2024. Na hiyo wakati tulikuwa mimi na Raila na Eugene huyu na kina Martha Karua, lakini 2024 vijana Gen Z wakajitokeza, wakaenda mpaka wakaingia bunge. Wabunge wale ambao kazi yao ni kusema yes sir, wakakimbia wakaingia ndani ya tunnel, kwa sababu Wakenya walikuwa wanasema hatutaki ushuru. Wakenya walikuwa wanasema kufa driver, kufa makanga. Wakati huo watu wa Kenya walisema kama Ruto unataka kumfukuza Gachagua, basi mwende nyinyi pamoja. Si tulikuwa tunasema hiyo? Tulisema kufa driver, lakini vijana wakaingia wakauawa, vijana Gen Z wakauawa. Nimeona Raila na Ruto huko upande wa Homa Bay, na Raila anamwambia Ruto ni lazima ridhaa zilipwe za hao watoto. Nikashangaa kwa sababu wakati watoto waliuawa 2023, na kumbukeni tumesaidia ndugu Raila miaka ngapi? 15. Nikauliza Raila, inawezekanaje Ruto na serikali yake wamalize watoto alafu naenda kuungana na wao?
Na washukuru kwamba nyinyi mmekataa Kalonzo akiingia serikali ya umwagikaji wa damu. Hiyo inaitwa broad based government, tunaita blood based government. Hiyo ni serikali ya damu, sio ya damu. Wangapi wanasema serikali ya damu hatuwezi kuingia? Kwa hivyo sisi tutatangaza kwa heshima vijana wa Kenya waliuawa na polisi mpaka dunia nzima ikasimama, na walikuwa wanabeba tu bendera ya Kenya, chupa ya maji na simu yao mkononi, na bado sasa hivi hakuna ambaye ameshikwa. Kijana mwingine anaitwa Rex Masai wa Machakos alikuwa wa kwanza kuuawa. Kwa heshima ya vijana, tunatangaza tarehe 25 mwezi huu, it will be a Gen Z day. Siku hiyo hakuna kazi tena. Wangapi wanatunga mkono hiyo? Vijana hoye! Vijana hoye! Juzi juzi za same serikali ya Ruto, msichana mdogo Rose Njeri, mtoto mdogo akaandika tu amealikwa kutoa maoni juu ya Finance Bill 2025. Nako na watoto wadogo, akashikwa Jumaa, wakijua Jumatatu iliyopita ilikuwa public holiday kwa sababu ya madaraka. Mtoto mdogo, polisi wanaogopa, ama sio kuogopa, wametumwa na Ruto washike mtoto, si namna hiyo? Sisi tulienda kumtoa Njeri, tulienda mahakama, tulikuwa na huyu ndugu huyu Eugene Wamalwa na hata Chief Justice Maraga, tukaenda mbele ya mahakama, Njeri akawachiliwa. Na Njeri amesema hatarudi nyuma. Wangapi wanamuunga mkono Njeri? Ya mwisho, Valavalowi kuma Mombasa mpaka Ilobi imekuwa ni mchezo. Kama wakati ule tulikubaliana na Raila wakati ule, kama tungeunga serikali hii ingekuwa dual carriage by now, lakini serikali ya Ruto imechelewesha. Hata sasa kuna wawekezaji hawataki ndururu ya Ruto, wanataka tu wapatiwe license waweke dual carriage itoke Mombasa, inaitwa Usahihi Expressway. Ruto akichelewesha hii, tukiunda serikali na hawa ndugu wengine hapa, hii itakuwa priority number one, ndio uchumi wa Kenya ipanuke. Mwisho, chama cha Wiper, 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 jina sasa kwa heshima ya Gen Z, kwa heshima ya Gen Z tunasema WPF, maana yake Wiper Patriotic Front. Wangapi wanakubali hiyo jina mpya? Wangapi wako tayari kujiunga na chama? Mwisho, tuende tuchukue IDs, tuchukue vipande, tujiandae. Gen Z milioni 9, milioni 9 wanawanyima, wanawanyima, wanawanyima. Basi tutaonana nao. It cannot be. Hawawezi. Mimi naandika barua kwanza, nimeandika barua, nikirudi I think I have to sign it, ndugu Riggy G, ndugu Eugene na ndugu Linturi. We are writing a letters of opposition to the Registrar of Persons and ask for the last 24 months, tangu 2023 2024, ni Wakenya wangapi vijana wamepata ID? Kwanza ajibu swali, na tunataka tujue, ukiona kipande yako inasema wewe ni Mgiriama, ni Mkamba, ni Mjaluo, inaandikwa, si ni kweli? Tunataka tujue by communities ni wangapi vijana wameandikishwa. Nimeona wamejaribu kidogo, wamesema at secondary school sasa, I hope they follow that. Yule mtoto wako form 4 lazima akitoka hapa atoke na ID. Akitoka na ID achukue kura, kwa sababu tume ya Ruto imewekwa ndani, sio? Hiyo tume ya Ruto tuko na dawa yake. Unajua tulikuwa tukisema ati wakihesabu tunahesabu, wakipeperusha tunapeperusha, wakiiba tunaiba. Safari hii hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term, one term. Vituo vya kupiga kura, vituo vya kupiga kura ni 46,000, 46 primary schools.
Vijana Gen Z watakuwa pale kama agent. Tunataka tu watu 100,000 wawe agents, hawezi kununuliwa na Ruto, na matokeo yakitoka inahesabiwa hapo, ni final, inapeperushwa kwa presidential headquarters kabla ya juma siku ifuatayo, kabla the following day tunatangaza matokeo. Mnaona hiyo? Kwa hivyo nasema hata kwa Ruto akijiweka ndiye chairman wa IEBC ataenda nyumbani, ama sivyo? Ya mwisho ni kusema tuache mchezo, tuache mchezo. Andu maikatume waingi kuthosya mbai mutuse mwengi wa mbai aitu emo mosene, lakini mutuse naukie mathiko methe mwengi. Tafadhali tabwa Kalonzo akunenga free advice, ndukatwikike kana yuniwe kwenda ukua kiumo kya mukamba balabika no bakaonengane mwanya tafadhali. Wangapi anakubaliana na mimi? Mutuse wa mwengi ethwa ndwau kana nyinya nundu mundu amba mbua behavior au mundu ni wakwa yuna onenga utoke haraka kabisa. Hiyo pesa hiyo kuuza Riggy G imekutosha sasa, hiyo wachana nayo kabisa, hiyo ni laana tupo. Na ndio tunasema hapa hakuna mchezo. Wangapi wanasema hakuna mchezo? Hakuna mchezo tena. Onenyu mwiku iwa kivila kio zumbi nikithengeiye. Nikithengeiye kakina thengeya. Wangapi wanasema tutajitokeza tuchukue hii kiti hii jamani? Thank you. Ngoja ndugu yangu Eugene awasalimie, alafu wale wengine akiwasalimia mahali Senator Wambua yuko very briefly. Mithika ataongea hapo. Ukimaliza utampatia Mithika Linturi, and then Richard Onyonka kwa niaba. Na by the way, nani? Kanza Lakana. Kanza Lakana. Ngoja kidogo, Muso. Hey, ngoja tu kidogo. Hawa ni wenyu. Mbakia mwene niombe ukanatiwo. Mbakia mwene niombe ukatiyo. Kwa hivyo azima bana umonde naumia uamuzi kwamba makanena twendete. Kaita mbekuiwa aeni. Okay. Kwa hivyo Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane Emali oye! Emali oye! Harambee! Sisi tumekuwa Kitui, wamesema ni one term. Emali mnasemaje? Tumekuwa Machakos, wametuambia one term. Emali mnasemaje? Huru, tuliwaomba kitu kimoja. Waruru, tuliwaomba kitu kimoja. Wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, wakakubali. Machakos tuliwaomba wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, wakakubali. Leo tumekuja Makueni County tukiwa hapa Emali kuwaomba murelease huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Mnakubali? Wangapi wanatupa ruhusa twende? Hii ndio siku yetu ya mwisho hapa Ukambani. Kesho tunaingia Pwani, tunaingia Mombasa, tutatembea pwani yote, tutoke huko twende huko Western, tutembee kila pahali tuunde serikali. Mumerelease huyu Kalonzo? Sisi tumesikia hawa watu wanasema eti Kalonzo ajiunge na hao. Hiyo mnakubali kweli? Kama kuna kiongozi msafi, mcha Mungu, a man of integrity in the Republic of Kenya, anaitwa Stephen Kalonzo. Munaweza kubali mtu ana mikono misafi kama ya Kalonzo ashikane na watu wana mikono ya damu, ashikane na watu wana mikono ya wizi, watu wana mikono ya ufisadi? Hiyo mmekataa na sisi pia tumekataa. Leo nataka niwaambie siri. Kenya nzima wameamua huyu Zakayo anaenda. Kuna mambo mawili nataka niwaambie siri watu wa Emali. Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siri ya kwanza, Zakayo amejua anaenda nyumbani. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk, Ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo. Ninyi mkiona hao watu, mkiona wao, waambie hawatafaulu kutugawanya. Sisi na Kalonzo, Riggy G na hii team hadi mwisho, hadi huyo Kaongo aende nyumbani. Sawa sawa. La pili, wako wanatafuta ninyi vijana wa Gen Z, wanataka wawagawanye eti msishikane na upinzani. Leo nataka niwaombe muwe macho, na watatuma watu hapa Emali na hapa kwenu kujaribu kutoa vijana wa Gen Z. Nataka mkae macho kabisa, muchukue IDs, muchukue kura, mjue ya kwamba ninyi ni pati ya jeshi la Kalonzo, la huyu Gachagua Wamalwa, kufanya Ruto akuwe one one. Nataka niwashukuru, niseme asanteni, Mungu wako na nyinyi, na tuendelee kukaa pamoja. Asante.
Thank you. Mheshimiwa Senator, I think the rest will be very brief. Mheshimiwa Junior ndiye atakamilisha because he's a governor. All right? So, Mheshimiwa Senator, oh, Linturi ako nayo. Continue. Continue.
Asante sana watu wa hapa Emali, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Emali pia mmesema Kasongo ni one term. Sasa mnisikize habari ya hivi punde. Tumefika hapa tukiwa watu na viongozi wa chama cha DCP tukiongozwa na kiongozi wetu Rigathi, kuja kuwasikiza nyinyi watu wa hapa Ukambani, tusikie mnasema nini, ili tujue ya kwamba sababu tunataka kiongozi wenu tutembee na yeye, tujue tunaenda kama mmempea idhini na kama tumeshikana. Muko tayari kutupatia yeye? Muko tayari? Na niwaambie nyinyi, sisi watu wa kutoka pale ya mpande ya mlima, tukiamua tuseme ni huyu, tuwekelee mkono yetu hapo hapo, ndio serikali inakuwanga. Kweli ama urongo? Lakini niwaambie na niwaonye siku ya leo, kila mtu asikie, sisi watu wa mlima tunaweza kusamehe makosa yeyote yale. Yale mambo sisi hatuwezi kusamehe duniani hii ni mambo ya usaliti. Mambo ya nini? Mambo ya nini? Sisi vile mmesikia kiongozi akisema, Wakamba muliingia mkatufunika uchi. Tumekuja sababu tumesalitiwa na yule Kasongo, kiongozi wenu amesalitiwa na yule mzee wa kitendawili. Tuungane pamoja ili tuweze kusonga mbele na tutengeneze serikali mpya. Mko tayari? Na pia niwaambie, kama kiongozi yako hapa ambaye msaliti Kalonzo Musyoka, sababu pia hapa kuna msaliti mmoja ambaye mnamjua, mnajua ama mjui? Mnamuelewa ama mjuelewa? Sasa nawaomba, sababu sisi ni watu wa kuweka imani na ukweli, tukindio na Kasongo tunaenda na vibaraka wale wengine wote ambao wamesaliti jamii na wale wengine wanaamini ya kwamba pesa ya sasa inaweza kusaidia. One Kasongo, thank you.
Thank you. One time. Thank you. Senator Mbua, very briefly, kuna mwingine? Alafu no, Richard Onyonka ako karibu. Akaribie.
Emali!
Mheshimiwa Richard,
Emalia!
hebu karibia hapa mbele.
Emali!
Mheshimiwa Richard, karibia.
Amalia! Pano ne Emali. Aye.
Mheshimiwa Torome, karibia huku.
Pano ne Emali. Pano ne Emali.
Kuja huku.
Iko ni makofi kwa tena tumaito.
Kuja tuanguke.
Thank you very much. Sasa mimi yangu ni mawili tu. Mwanzo nawashukuru kwa sababu ya kujitokeza kwa wingi kupokea wageni. Alafu mimi nikifika hapa nikapata simu kutoka Nairobi. Ati kuna jamaa wa pande hii alikuwa amesema ati Riggy G hawezi akasimama Emali. Tuye Emali ka tuye Emali. Nimwone Kalonzo Musyoka. Nimwona Abwa Musumbe. Abwa Musumbe. Abwa Musumbe. Sasa mimi nataka nitumane watu wetu wa Emali na watu wa Kibwezi West. Mundu onaweva ukusaliti mbaye ya Mukamba, mundu usiwete kukua kiumo cha Kamba. Mukamba ndathenge ya usumbe undula Mukamba uthengete usumbe oyu. Nimukwenda usumbe kama Kalonzo Musyoka, huyo mtu anayesaliti ba Mukamba na mundusu ailete kukua kiumo cha mbai.
Thank you, Senator.
Ya mwisho, ngoja kidogo, ya mwisho. Gen Z mupo? Gen Z mupo? Gen Z mupo? Gen Z mupo? Sasa mimi mtangaziwa mkaambiwa tarehe 25 ni siku ya majenzi. Ni siku ya majenzi. Ni siku ya majenzi. Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana. Wacha kuna mrembo hapa kutoka Mount Kenya tusalimie.
Thank you. Mheshimiwa Muya,
Mheshimiwa, karibu.
mjumbe wa Kipipiri, mpigeni makofi. One minute.
Harambee! Harambee! Emali muko? Mimi naleta salamu ya Mlima. Mnapokea salamu? Mnapokea salamu? Pale kwa Mlima tulichagua Ruto na 95%. Alitusaliti kwa kuimpeach ndugu yetu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Ruto ni mtu ya pale Nyandarua. Tumesema Ruto hata agent hatapata. Hapa mnasemaje? Atapata as agent. Ruto ni one term. Ya mwisho, hii finance bill yenye inakuja, sisi na wabunge wa Wiper tunaiangalia kwa sababu finance bill iliyopita ile kodi waliongeza hawajafanya kitu, hata hii wakiongeza wafanyi kitu. Kwa hivyo hii ikija ikiwa na mambo kama yale tunaiagu. Asanteni sana.
Thank you so much, Mheshimiwa Richard Onyonka, Senator wa Kisii. Wangapi anapokea salamu ya Martha Karua? Asante. Wangapi anachukua salamu ya Fred Matiang'i? Asante ndugu, endelea.
Thank you. Harambee! Harambee! Kalonzo Musyoka amesema one term. Kalonzo Musyoka amesema, Riggy G amesema, Matiang'i amesema, kila mtu amesema. Mimi ningependa kuambia hivi, nimekuja na ujumbe kutoka pale Kisii. Tumefunga. William Ruto hakuji pale, na mimi nawauliza, endelea kushikilia hivyo. Na kwa wale vijana wadogo, wacha niongee Kiingereza. We love this country so much. Some of us are ready to die for it. Don't let your country be messed up by Ruto. Mumesikia? Harambee!
Wonderful, powerful, powerful. Huyo ni seneta wa Murang'a, wa Murang'a,
Harambee! Harambee! Ya kwanza ningetaka niseme, Waswahili husema changirizi ya chungu huua hata ndovu.
watu wa Murang'a.
Mshikamano tulio nao leo wa Kalonzo Musyoka, Riggy G, Wamalwa na wengine utahakikisha kama tumeshinda. Ya pili, muendelee kuunganisha watu. Najua mtachukiwa kwa sababu mwenye anakuchukia unasema unamtifulia vumbi hata wakati unaogelea, lakini pale pale nyinyi ndo tunaangalia mbele. Na nikimalizia niseme ya kwamba wabunge ambao tumetembelewa Ukambani leo, na mshukuru sana kwa sababu mmekataa kusifu watu ovyo ovyo. Kitanda legevu ina mazoea ya kusifu mwanaume ambaye ana nguvu za kiume. Asante sana na Mungu awabariki.
Huyu anaelewa lugha huyu. Hey! Mjumbe wa Tetu, mjumbe kutoka Tetu Nyeri, Wandeto.
Emalie, Emalia, Emalie, Emalia. Mnapenda Kalonzo? Mnapenda Kalonzo? Mnapenda Riggy G? Na Kasongo je? Na Kasongo je? Mtamkataa? Aende akienda, aende akienda. Asanteni sana Emali.
Thank you. Mjue safari ni ndefu, eh?
Safari ni ndefu waheshimiwa, safari ni ndefu.
Emali hoye! Emali hoye! Hapa kwenu Emali mnasema namna gani?
Huyo ni Meja Dong, Meja Dong, Meja Dong huyo ni Meja Dong.
Ati wanasema Asante Your Excellency, mimi naitwa Meja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa Embakasi Central kule Nairobi. Na kule Nairobi sisi tunasema, na hapa mnasema. Mimi ombi langu kwenu, tushike hawa viongozi wetu mkono. Ile barabara wanatuonyesha, tufuate hiyo barabara, na niko na uhakika 2027 tutakuwa serikali yetu yenye inaheshimu wananchi. Mungu awabariki.
Emali hoye! Emali hoye! Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. Mimi ni seneta wa Kiambu na nimefurahi kufika Emali. Naona sura zenyu mzuri hata kuliko za Mutuse. Nyinyi mnakaa vizuri. Nyinyi ndio mlimtuma hata amkuze Riggy G, mulituma Mutuse, mwambie ashindwe. Tuko hapa na Kalonzo Musyoka na tuko hapa na Riggy G, na sote tunataka kutangaza kitu moja. Mount Kenya pamoja na Ukambani, kura zetu ni 6 million. 6 million. Yule Kasongo alipata 7 million. Kwa hivyo tumebakisha moja. Si umeona tuko na Kisii hapa? Imeingia. Si munaona tuko na Waluhya hapa? Imeingia. Hata kule tunaenda Mombasa, hiyo kura iko. Kwa hivyo nataka tutangaze hapa leo tukiwa Ukambani, Kasongo ni Kasongo ni.
One time.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Wengine Mbilo, ay. Sasa kana, najua now we want the other people, just one term.
Thank you so much, asante. Andu Emali Wiper. Andu Emali Wiper.
Now, safari ni ndefu.
Andu Emali mwesia, mwezengi, ndeza mwiteni twinu cha mukola kama mwengi wa Mutuse.
Tanga iwaje?
Wangapi wanasema Kasongo na Mutuse wana nyumbani?
Thank you, hiyo inatosha.
Thank you so much, asante.
Mbilo. Speaker Mbilo, you know, we have 10 other meetings.
Haya, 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 Emali oye! Tulia kidogo. Sasa si tuko kwa mbunge ya Emali.
You put the question.
Tumekuja kufanya uamuzi wa one term. I now want to put the question on the Emali declaration. Will as many of the opinion that William Ruto will serve a one term say aye? Will as many as of the opinion that Kalonzo and Rigathi will be cousins forever say aye? Will as many as of the opinion that Mheshimiwa Kalonzo, Rigathi, Muturi, Rigathi na wale wengine na Eugene Wamalwa say aye? Emali declared.
Thank you.
Thank you.
Ngoja, Terome. Terome is a leader. Mheshimiwa Terome Saitoti, chairman wa Jubilee. Ngoja tu aseme one term. Alafu Mheshimiwa, it's okay.
Harambee! Harambee! Hapa Emali ni mpaka wa Wamasai na Wakamba. Wamasai mnasema hata nyinyi one term.
Hey,
Asanteni sana. Mimi naitwa Saitoti, ni wa Jubilee kutoka Narok, lakini naishi Kajiado. Hata sisi sote Wamasai tunasema one.
one term.
Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Munyaka, 1 minute. Mheshimiwa Tanga hiyo ya next time. Oh, kijana Gen Z. Nataka Gen Z moja. Gen Z moja.
Harambee!
Kijana Gen Z moja tu. Okay.
Jasa nimwew'a vikita munaka Masako. Nyendina na mundu ya wabungo. Yuko nenu yeko unoke kwa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Na yuke bila chama cha kungo sana chama cha Wiper.
Thank you.
Asante sana.
Yeah, Gen Z. Gen Z huyo ni Kyalo.
Gen Z power! Gen Z power! Top shata, top shata, top shata, nione top shata.
Hey.
Mumesamehea Kasongo ama mtamsamehea? Tunasema ni one term ama si one term? Harambee! 25th sisi tunatokea, twende kwa bunge, twende tukaangalie wenye aliua, si ndio? Tutamsamehea akiwafufua.
Thank you. Mwisho Senator Maanzo na alafu Governor ukamilishe. I think the majority leader will read out the names. Patie microphone. Patie Senator. Thank you.
Harambee! Harambee! Hapa Emali sipoliuawa kijana. Tunataka kumwambia Ruto ya kwamba damu ya watoto wetu bado inalia na kilio cha wazazi kimefika mpaka mbinguni. Tunangoja ile siku atakuja hapa Makueni, tulete mamake Stephen Kavingo kutoka Makueni Kinyambu, ambaye alikamatwa Mlolongo na mpaka sasa hajawahi onekana. Harambee! Tunataka wote ambao wamepotea, na naomba His Excellency Kalonzo Musyoka, tunaomba hivi, wakili Njiru,
Wakili Njiru.